Commentary. Kwa hivyo kwangu mimi nitampatia karibu na 100, hivyo nitampatia 1% nitatoa, kwa hivyo nitampatia 99.
Ah, Wila ameiva eh? Safi kabisa. Thank you, Toto. Kiswahili chako Toto kinchanganya hapa. Of course, let's listen. Toto, tuanze kusikia tusikie hii next kabisa. Ule tumempatia 99. Next tusikize director.
This is Joseph Kinyua. I'm watching from Ngong Matasia. Kipenga kishapigwa sasa na mpira ushaanza. Tuko katika maeneo ya Nyayo Stadium, uga wa mchezo wa Nyayo Stadium, na mchuano ni baina ya timu ya Sofapaka na Gor Mahia. Basi mchezo ushaanza. Naona hapa Joseph Kinyua na mpira anaurusha kwake, chenga mbili tatu, anarusha kwake Tony Kwalanda. Tony Kwalanda na mpira anacheza chini chobo kidogo, anampea Mutahi Kagwe. Mutahi Kagwe anampea Giovanni. Giovanni na mpira, Giovanni anampea kwake Bernard Kihika. Kihika na mpira, Kihika na mpira anampea kwake Murkomen. Murkomen anacheza mbili tatu, anampatia Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta na mpira.
Arege, huyu anajaribu comment, anajaribu kufuata, anajaribu kuwa msee fulani.
Nitasema kwa haya maisha Tony, usijaribu kumwiga mtu ili uwe bora. Chukua ile nafasi ambayo unayo, uwe wewe mwenyewe ukifanya mambo yako. Wakati mwingi tunaweka kama kina Peter Drury, au nchini tuna kina Bernard Otieno kuweza kuweka Michael Were Muhusi ambao pia wanatangaza mechi za ligi kuu humu nchini. Kuwa na jinsi yako ya kufanya mambo. Lakini yule ni mtu ambaye nitasema ameonyesha interest kwamba anataka kuwa ama anataka kuwa commentator mzuri. Kwa hivyo ni zile steps tu ambazo atakuwa anafuata. Na basi atakuwa mtu ambaye atakuwa na manufaa zaidi kuweza kutangaza mechi za Uingereza ama za ligi kuu humu nchini. Lakini kwa mwanzo tu hapo sawa, yupo sawa.
So unampatia kama asilimia 70.
Mpita 50 ako hapo kwa anacheza hapo kwa 50, 55 hapo.
Amecheza huku na huku, ako hapa hapa. Haya. Wacha tusikize moja, nasikia kwenye live tuko kwenye na mtu live ako tayari, director Monyo tupatie uhondo.
Sports Hub, #SportsHub commentators. Naitwa Brian Akue kutoka Murang'a na kutangazia mechi baina ya Manchester City na Liverpool. Manchester City ndio wenyeji huku katika uga huu wao wa Etihad Stadium. Wamevalia rangi ya samawati tangia juu hadi chini, na Liverpool wamevalia nyekundu tangia juu hadi chini. Anakuja kucheza mpira pembeni, huyu ni Leroy Sane, anachana boga kwake Raheem Sterling. Raheem Sterling anacheza pasi ya mwaka kwake Sergio Aguero. Sergio Aguero ananyang'anywa kwa kirahisi na Virgil van Dijk. Virgil van Dijk anacheza kwake Sadio Mane. Sadio Mane anachekecha, anakata wa kwanza, anakata wa pili kwake Mamadi Sara. Mamadi, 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 Mamadi anachezewa ngware hapa. Na.
Amesema Virgin Van Dijk. Toto, kuna mtu kaa huyo tafadhali, hebu tusaidie, mimi pengine nimechanganyikiwa sijajua.
Watu wa Liverpool mtanimeza, lakini ina depend pia penye ulienda shule, lakini kwa wale ambao wanaelewa ball na wanajua, kwanza mostly fans wa Liverpool wameweza kujua ambaye anamzungumzia. Lakini kwa huyu ukiangalia, lete watu kwa mandhari ya, yani walete wahisi kwamba wanataka kutizama mpira. Yani walete wahisi kwamba sasa ni Liverpool ama ni Liverpool na Manchester City. Maanake ni timu kubwa Uingereza na kila mmoja ama ulimwenguni ni watu wengi ambao wanazitazama. Ukiangalia jinsi ameileta, kwangu mimi hajaleta ule msisimuko wa kuweza kutaka kumsikiza ama kuweza kutaka kuweza kuona mechi hiyo. Kwa hivyo ni baby steps bado, lakini natumai kwamba akishika mkono vizuri na akiweza kuongoza vizuri atakuwa ni mwenye, atakuja vizuri.
Ndio. Percentage ni huyo ni 30.
Mimi sitaki kumnyima, nitampa 40.
Asilimia? Safi kabisa. Haya, Amonya anatupatia, kuna jamaa fulani alichukua close up nzuri.
For Sports Hub. Hapa ni Norwich versus Manchester United. Cantwell na mpira, Cantwell anageresha, Cantwell anachenga, anazigeza, Matic anamtackle, Matic anafungua wing, Matic kwake Martial, Martial anachenga kwanza, anakata wa pili, piga pasi kwake Rashford, Rashford anageresha kwake Martial, Martial tena kwake Rashford, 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 aga, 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 aga.
Huyu mpatie tu asimilia, hata usiseme hata amesema nini. Toto unampatia ngapi?
Huyo amemwiga mwanahabari mmoja kutoka Radio Maisha.
Ambaye ni Kauleni ameweza kumuiga. Na hivyo basi nimesema usije ukaiga mtu, ni vizuri pia kumuiga mtu, lakini kuwa na mbinu yako ya kufanya mambo yako.
Yes, Kauli.
Lakini ukiangalia pia hajatuleta kwa ile taswira kwamba tupo uwanjani. Unajua kule kuna yule msikilizaji anakusikiliza na kuna yule mtazamaji ambaye anatizama. Yule msikilizaji mpe ile taswira nzima ya uwanja wa Old Trafford, mpe ile taswira nzima ya uwanja wa Chelsea, mpatie ile taswira nzima. Hayupo uwanjani, hatizami, lakini yanakutegemea wewe kusikiza. Kwa hivyo mpatie ile mandhari ya kuweza kuingia, kuweza kuelewa ama kuweza kujua nini ambacho kinaendelea pale haswa.
Sa ya
Kwa yule ambaye anatizama pia mlete kwa ile, yani huyo sijui nitampatia ngapi, nitampa kama
yes. Mpatie wewe, mpatie 25. Wewe 10 utakuwa umemsaidia hata. Asante sana. Haya, kuna mama fulani ya Monyole, hebu huyu mama ndo alishinda hii story. Ah, mimi kwangu alinibeba mikono juu.
Haya, mpira ndio umeanza na mlinda lango Tony Kwalanda. Tony Kwalanda ndio anarusha mpira, anamrushia Betty Kyallo. Betty Kyallo ndio yule anapita, Kialo ndio huyo, Kialo ndio huyo, amempitishia Shiksha. Shiksha ndio huyo, Shiksha ndio huyo, amempatia chenga pale mzuri sana huyo mpinzani wao. Ndio huyo mpira, ndio huyo amempitishia Isabella Kituri. Kituri ndio huyo na mpira, Kituri ndio huyo na mpira, amepiga hedi hapo kwa Shiko. Shiko ndio huyo, Shiko ndio huyo. Haya, Onyancha amechukua mpira, Onyancha na mpira, Onyancha na mpira, amempitishia Kialo. Kialo na mpira ndio huyo, Betty ndio huyo, anamwangalia goalkeeper, ndio huyo, amemwangalia left right left right, ndio huyo, bao ndani, goal!
Voi, I'm
Nani Toto, nipatie asilimia. Amejaribu. Okay, hawezi jua maplayer lakini ako na psych.
Tony, what a man can do, a woman has already done.
Amefanya poa na psych.
Ukiangalia pia ni kina dada wachache tu ambao wanafanya commentary ya mpira humu nchini, sijui ni kina nani ambao ni kina dada, lakini ukiangalia angalau kidogo kwa wale wanaume, nitapatia asilimia kubwa ya wanaume ambao wamefanya commentary hii, ni yeye pekee yake ameweza kujitokeza. Kwa hivyo kwangu mimi na yale mapenzi ambayo ninayo ya soka, mpatie yeye apewe zawadi.
Yes. Tu apewe. Judges, majaji wangu wamesikia hiyo story. Tupatie director, najua niko na interview na the captain wa Thika Greens baadaye, lakini tufanye tu moja tu. Nasikia Toto alisema tumsikize huyu jamaa kwa sababu ako na mihemko.
commentator Arnold Mfori. The match is Manchester United versus Arsenal. The ball is with Lacazette. Lacazette to Aubameyang. Aubameyang lost the ball. Wan Bissaka to Maguire. Maguire. Long ball forward to Pogba. Pogba. Fernandes. Fernandes alongside Wan Bissaka. Wan Bissaka crosses the ball and it's Pogba. Pogba. Pogba.
Kama ni kama Njeli kutoka maeneo ya Gatanga, majina yangu naanza mchezo kutengeneza mpira mechi.
Sasa okay, huyu hata tupite tu tusikize huyu mwingine, si ndio Toto? Huyo hata usicomment, Arege achane, tupatie huyu mwingine direct.
Harry Kane tisha kwanza, tisha ananyang'anywa, anachukua kule Manchester United. Anachukua Eric Bailly. Bailly anaangalia, anatazama, anapasha kule Luke Shaw. Shaw anampanda, ananyonga, anapokonya kule na Eric Dier. Dier chukua mpira, anatengeneza pasi hapo kwa Christian Eriksen. Eriksen anapiga wa kwanza. Nini?
Mimi nitampatia yule mtoto ako nyuma pale Max. Ni maulimi tu anazitoa nje Toto. Ule mwenye ako anaongea ongea, hakuna Max nampea.
Tony, wakati mwingi mtu anapofanya commentary, jaribu yale maneno ambayo unayatamka yaweze kutoka ili yaweze kueleweka vizuri kwa yule ambaye anakutizama ama anakusikiza. Kwake yeye ameyabana, kwa hivyo mimi sijaweza kumsikia vizuri amesema nini, lakini amejaribu 10% hivi 15 si mbaya.
Toto Arege ni anafanya ni siseme ni mwanahabari ambaye anafanya katika station ya Wazito TV. Wale mnajua Wazito TV wako kwenye